Kwa mujibu wa kanuni na taratibu, mamlaka ya mwisho sasa ni baraza la madiwani wa manispaa. Kwa hiyo baraza sasa limeshafanya maamuzi yake. Wahusika wa masuala hii walikuwa wanne. Mmoja, kamati iliyofanya uchunguzi imemkuta hana hatia kabisa. Huyu ni mkaguzi wetu wa ndani, hana hatia, yuko huru. Mamlaka inayohusika itafanya sasa inayotakiwa. Watendaji wetu watatu walikutwa na hatia. Juliana Loki alikutwa na hatia 8, zote zimefunga. Baraza la madiwani, niseme kwa masikitiko makubwa, imefanya maamuzi magumu yasiyotarajiwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani, na tumetoka kwenye Kwaresma, lakini imebidi kwa sababu ndio utaratibu. Maamuzi ya baraza ni kwamba kwa kura tulizopiga huyu imeamuliwa afukuzwe kazi. Halikadhalika mtunza hazina Dennis Mwaitete, baraza nalo limeamua apunguziwe mshahara kwa muda wa kipindi cha mwaka mmoja. Haya ni maamuzi ya baraza. Lengo letu ni kufikia 100%, lakini kwa upotevu huu tumekosa 4.4% ya mapato. Kwa hiyo utakuta miradi mingi haijaenda na tunapata lawama kwa wananchi wetu. Kwamba baraza la madiwani wa manispaa ya Songea kama tulivyosema, kwanza linakemea kwa wafanyakazi kutokuwa waadilifu katika sehemu za kazi. Tunaomba wao waaminifu na waadilifu ili kazi ziende kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ili malengo ya maendeleo yaweze kufanikiwa. Lakini pia wafanyakazi na madiwani ni lazima tufanye kazi hii kwa maslahi ya wananchi wetu.